Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wa kipindi chetu kizuri cha tafakari ya leo, tafakari ambayo inatupa siku nzima kumtafakari Mungu na neno lake. Siku ya leo Bwana ametupa neema ya kuweza kujifunza kutoka katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 25. Ndipo mahali ambapo Bwana ametupa tafakari yetu ya siku ya leo. Nami nikukaribishe tuweze kwenda pamoja ili tuweze kupokea kile ambacho Roho wa Mungu anakwenda kusema nasi. Karibu na tuende pamoja. Yeremia sura ile ya 25, nitaanza kusoma kuanzia mstari ule wa 5. Anasema, wacha nianze kuanzia mstari wa 4 ili kuweza kuleta maana halisi. Anasema, naye Bwana ametuma kwenu watumishi wake wote hao manabii, akiamka mapema na kuwatuma, lakini ninyi hamkusikiliza wala hamkutega masikio yenu musikilize. Akasema, rudini sasa, kila mtu na aiache njia yake mbaya, wacheni uovu wa matendo yenu, mkae katika nchi ambayo Bwana aliwapa ninyi na baba zenu tangu zamani za kale na hata milele. Wala msiwafuate miungu mingine ili kuwatumikia na kuwasujudia, wala msinikasirishe kwa kazi za mikono yenu. Basi mimi sitawadhuru ninyi kwa dhara lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona mstari wa kwanza mpaka wa sita, mstari wa 4 mpaka wa 6, Biblia inazungumza habari za taifa, watu ambao Bwana amekuwa akisema nao kupitia watumishi wake. Amesema kuhusiana na njia zao, maisha yao, mwenendo wao, tabia zao, maneno ya vinywa vyao. Mungu amekuwa akituma watumishi wake kusema nao. Lakini neno anasema hapa kwamba ninyi hamkunisikiliza wala hamkutega masikio yenu msikilize. Yaani kuna kitu ambacho kinaleta ama kinahesabika mbele za Mungu kwamba ni dharau. Wakati Mungu anaposema na mimi alafu mimi nikaacha kusikiliza. Mtu unapofika kwenye hatua ya kuacha kutenda, ina maana uliacha kumsikiliza Mungu, na hiyo ni dharau. Hichi ndicho anachokisema Mungu mahali hapa, kwamba ni kwa kiwango gani ambacho Bwana anatuonyesha sisi tunavyoweza ama tunavyomdharau. Anasema nimetuma kwenu watumishi, lakini tena watumishi hao wanaamka mapema kusema na wewe. Fikiria tunapoiandaa tafakari, ni mapema, tunaiandaa mapema kwa ajili yako, kwa ajili ya mioyo yetu, ili katika siku nzima tumtafakari Mungu. Mapema inaweza kumaanisha mapema asubuhi kama siku. Mapema inaweza kumaanisha mapema kukuwahi wewe kutokuitenda kile ambacho Bwana amekukataza. Kwa hiyo anamtanguliza mtumishi wake na neno. Hiyo ni mapema. Anamtanguliza mtumishi wake na neno ambalo litakuzuilia wewe kutokulitenda lile ambalo ni baya. Lakini kwa sababu ya roho ngumu tulionayo, kiburi, ama labda kutokujua, ambaye leo Bwana ametupa neno hili ili tujue, mtu unaacha kusikiliza. Ukipita kila kona utamsikia Mungu akisema. Na ndio maana anasema siku ile ya mwisho hakutakuwa na udhuru. Yaani udhuru ule ambao unakuja kwa mwanadamu mwenzako na kumwambia jamani nisamee, sikusikia. Nisamee jamani, simu ilikuwa iko silence. Kwa Mungu hakuna silence. Nisamee jamani, sikusikia, simu nilikuwa nimeiacha hapa chumbani nikawa niko jikoni. Kwa hiyo ikawa imenipita. Kwa Mungu hakuna kuacha simu mahali popote, maana kila mahali unakokwenda umebeba moyo wako, umebeba hisia zako, umebeba nia ya moyo wako, Umebeba akili yako kila unakokwenda. Ameweka malighafi hizo ndani yako kama vitendea kazi katika nafsi yako, na unazunguka nazo. Hata usiku ukilala ziko kazini, hazilali. Nafsi hailali. Ndio maana nafsi inaweza wewe umelala mwili usiku, nafsi inaondoka inaenda. Ukiwa umelala inakuacha hapo, inaacha mwili hapo, nafsi inasafiri na kwenda. Kwa hiyo hakuna cha excuse kusema kwamba mimi sikusikia, eti kwa sababu simu yangu ilikuwa iko chumbani, kwa sababu simu ilizima charge. Moyo hauzimi, hisia hazizimi. Tangu zilipotengenezwa ndani ya mwanadamu hazitakoma kutenda kazi mpaka siku mtu unaondoka duniani. Simu yako itazima siku ambayo umeondoka duniani. Au utasema nisamee, nilikuwa naongea na mtu mwingine. Mungu alitengeneza njia ambayo hata kama ni mwanadamu anazungumza, hata kama uko katikati ya watu 1000, bado moyo wako bado una direct contact na yeye. Hata ukiwa unazungumza bado unasikia ndani ya mawazo ya moyo wako kuna vitu vinazungumza. So hakuna namna ya kukwepa. Kwa hiyo hapa anasema hamkusikiliza wala hamkutega masikio yenu msikilize, kwamba haukuwa makini kutaka kujua, ndio haukutega masikio yako. Mtu hutega masikio wakati anapotaka kujua. Wakati hutaki kusikiliza, hutaki kujua kitu, hata kama mtu yuko hapo akasema na wewe, unafunga masikio yako na umsikilize. Hivyo ndivyo tunavyomfanyia Mungu sisi tulio wanadamu. Yako mambo mengi ambayo Mungu amekuwa anatuonya nayo kwa sababu anatupenda. Ametuma watumishi wake mbalimbali. Hata asubuhi leo bado amenituma na mimi niseme. Kwa dakika hizi chache bado Mungu anasema. Na si mimi tu, na wako watumishi wengine wengi wanasema saizi. Tukizunguka katika dunia unakuta kwetu tuko mchana, kwa wengine wamelala usiku. Na sisi tukiwa tumelala, Mungu anatumia wale wale ambao wako kwao ndio mchana, wakati sisi tumelala waseme. Wewe ukiamka hapa asubuhi unakutana na wale waliosema usiku. Kwa hiyo huna cha kusema ati kwamba nililala. So kila wakati Mungu anasema, na Mungu ametutengenezea mazingira ambayo ni rahisi ya kuweza kumsikia akisema. Sasa hivi kuna mazingira marahisi ambapo huwezi kusema kwamba sijui neno liko kule ng'ambo ya bahari, nani ataenda kuniletea? Neno liko kule juu mbinguni, nani atanipandia? Amekuletea mtandao, unatembea na neno mkononi. Ukiwete nini simu yako unaweza ukapata mafundisho YouTube. Tunafundisha tafakari, tunarusha kwenye YouTube ili mtu uweze kumsikia Mungu. Uweze kusema ati kwamba ilikuwa ni usiku sikuenda kanisani. Kanisani wamesema ni Jumatano na Ijumaa peke yake. Kwa hiyo mafundisho ni siku mbili kwa wiki, alafu siku ya tatu Jumapili. Sasa hivi ni kila dakika, kila nukta. Siku za mwisho injili itahubiriwa kila mahali. Kila mahali maana yake ndio hii sasa. Utamsikia Mungu anasema kila mahali. Lakini anasema tumefunga masikio yetu, hatukutega masikio yetu ili tumsikilize. Anasema rudini sasa, kila mtu na iache njia yake mbaya. Kila mahali unaposikia neno linalozungumza habari ya dhambi unayoitenda, ni Mungu anasema. Injili ambaye haizungumzi habari ya dhambi hiyo, mimi sitaki kusema mambo mengi, lakini nasema injili inayozungumza habari ya dhambi ni neno linalotoka kwa Mungu. Injili inayosema na wewe na ikagusa moyo wako, ikakuonyesha kwamba wewe umepotea, ikakuonyesha ya kwamba wewe umeanguka, ikakuonyesha ya kwamba njia zako sio safi, ikagusa moyo wako, ukasikia inachoma moyo wako, ina maana ni Mungu anazungumza na wewe. Kwa nini wewe unasikia habari za mafanikio ndio unasema Mungu anasema na wewe, na habari za dhambi unasema Mungu hajasema na wewe? Wewe huoni kama kuna mahali shetani ameshaweka maharibifu hapo? Eti Mungu ananionya, Mungu ananikaripia, Mungu ananikataza, Mungu ananitengeneza, alafu nasema huyu sio Mungu. Allah, unataka nani? Shetani, tangu lini shetani alimwambia mtu acha dhambi? Tangu lini? Lakini wakati anapokuja shetani sasa anasema na wewe habari za jinsi gani unavyoweza kustruggle ukapata mali hapa duniani, mali ambayo utaiacha. Sijasema mali ni mbaya. Mungu ametupa pesa ndio zinatumika kama currency sasa hivi ili tuweze kupata matumizi yetu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo Mungu ameweza kuitengeneza kwa matumizi yetu sisi. Lakini sasa wewe unasemaje ya kwamba hayo yanayohusu mafanikio yako ya duniani ndio Mungu anasema, lakini yale ambayo yanayohusu maisha yako ya umilele ni Mungu hasemi? Huoni kuna mahali hapo shetani ameshaharibu kitu? Wacha Mungu afungue ufahamu wako leo ili uweze kufahamu hilo. Anasema rudi, rudini. Mstari wa 5 anasema rudini sasa, kila mtu na aiache njia yake mbaya. Rudi, uache njia yako mbaya, uache uovu wa matendo yenu, pamoja na yale mafanikio yote. Hata kama ni Mungu anasema na wewe kuhusu mafanikio, lakini bado ana principles zake, ana misimamo yake, ana kanuni zake ambazo lazima uzisimamie so that you can be blessed. Whatever the blessings that he has for you, whatever the blessings that he's telling you about, whatever the blessings that he's teaching you about, whatever the blessings that he's showing you the way for you to go and grab them, but there is still his principles that you have to follow. You have to live in it so that you can grab it, you can take it. Ndio maana akasema katika Kumbukumbu 28 ya kwamba baraka hizo zitafuatana, yani zitakufuata. I say, baraka zinajua kukimbilia, zina miguu. Baraka zina macho, baraka zina masikio, zinamsikiaga Mungu akisema nazo kwamba haya, mfuatilie Elena yule kule, mfuatilie, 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 amenipendeza sana, amenipendeza sana. Haya, baraka zake, get out from the box, follow her now. Baraka zinakuja ti, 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 zinakukimbilia, zinakufikia, zinasema mfikie na ukamuovertake, usimame mbele yake umtazame. Kwa hiyo baraka zinakukimbilia mpaka zinasimama mbele yako, zinakuovertake, zinasimama mbele yako, alafu zinakutazama, zinakuambia I'm here Hellen to serve you, niko hapa kukutumikia. Sio wewe utumikie baraka, sio wewe ukimbizane na baraka. Baraka ndio zinakukimbiza, zinakufuata, zinakukamata, zinasimama mbele yako, zinakuambia I'm here my Lord, I'm here ready to serve you. What do you need from me? How do you want me to serve you? Ili ziweze kukutumikia. Lakini anasema kwanza, kanuni namba 1, rudini. Rudini, utoke katika njia yako mbaya. Wewe ambaye ulofunga masikio yako, ukawa usikilizi, ukisikia mahubiri ya dhambi unasema this is too much. Kila siku anasema habari hii, kila siku anasema habari hii, kwa sababu dhambi kwako ni starehe. Na kueleza dhambi kwako ni sumu, dhambi kwako ni keki nzuri tamu iliyotengenezwa na kila kitu na ikawekwa mayai balanced, kila kitu balance. Ukiila unasikia iko soft kama sponge, lakini ndani yake kumewekwa sumu. Ndio maana wakati wa kutenda dhambi unasikia raha, furaha, lakini matokeo ya utendaji dhambi ndiyo sumu na kilio katika maisha yako. Lakini Bwana anasema rudini sasa, kila mtu na aiache njia yake mbaya, uacheni uovu wa matendo yenu, mkae katika nchi ambayo Bwana aliwapa ninyi na baba zenu tangu zamani za kale na hata milele. Sikiliza nikueleze, Bwana Yesu aliacha enzi na mamlaka akaja duniani kuja kutuokoa, ili atutoe katika vifungo vya shetani, atutoe mahali ambapo shetani ametuweka, atutoe mahali ambapo shetani ametugandamiza, atutoe mahali ambapo shetani ametushikilia, ili atuweke mahali ambapo ni pa utukufu wake. Amesema katika Ephesians chapter 2 verse 6, 5 and 6 kwamba alipofufuka alifufuka nasi akatuketisha pamoja naye katika utukufu wake. Akasema katika Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 13, naye alituokoa akatuhamisha akatuingiza, ametuweka sasa tukae katika pendo la mwanawe. Kwa hiyo ni udhihirisho wa neno ya kwamba Bwana ametuweka katika, anapotuokoa. Na wewe unapokubali kumpa Yesu maisha yako, anakuhamisha kutoka katika ule msingi mbovu, katika ile mamlaka na milki ya shetani ambayo inakupa wewe kuona kwamba dhambi ni tamu, inakupa wewe kuona kwamba dhambi ni ya kawaida, haina shida, ni sehemu ya maisha. I'm telling you, dhambi sio sehemu ya maisha. Bwana anasema rudini mkakae katika yale mahali ambapo alituapia akatupa sisi na baba zetu. Sikiliza nikueleze, alianza uzao wake na Ibrahimu, ndipo alipoanza, na ndio maana Ibrahimu leo tunamuita baba yetu wa imani. Alianza kumwambia Ibrahimu, toka katika nchi ya watu wako, toka katika nchi ya baba zako, toka kwa watu wako, utakwenda mahali ambapo mimi nitakubariki mahali huko. Na Yesu anasema tuache njia zetu mbaya, tumpokee awe Bwana na Mwokozi wa maisha Yetu, akatukalishe katika utukufu wake, katika utukufu wake sawasawa na Waefeso sura ya 2 mstari wa 6. Anasema ninawaokoa ili niwaingize, ninawaokoa ili niwahamishe. Kuhamisha manake ni kukutoa mahali ulipokuwa umesimama, mahali ulipokuwa umekaa, akuingize wapi? Mahali anapotaka wewe, alipopatengeneza wewe. So it is a transmission, ni mwendo wa kuhamishwa. Kwa hiyo leo Bwana anatutengenezea mwendo wa kuhamishwa kutoka mahali ambapo tumeishi tukifikiria dhambi ni nzuri. Unaiona dhambi nzuri kwa macho ambayo yanatazama kutoka kwenye msingi ulio mbovu wa kishetani. Lakini utakapokubali na kutubu na kuacha dhambi, ukatoka katika msingi huo, ukaingizwa kusimama katika msingi wa Mungu, ndipo pale utaona dhambi kwa macho ya kimungu na utaiona dhambi ni mbaya na sio tamu, na utaiacha, utaichukia na utaisikia kichefuchefu. Utaweza kutapika unaposikia dhambi, lakini sasa unaona kwamba ni tamu na unairamba. Anasema wala msifuatishe miungu mingine ili kuwatumikia na kuwasujudia. Mstari wa 6, wala msinikasirishe kwa kazi za mikono yenu, basi mimi sitawadhuru ninyi kwa dhara lolote. Maisha ya watu wengi sasa hivi yamekuwa ni ya kuhangaika na kukosa amani. Watu wanaishi katika dunia hii wamepoteza tumaini. Sisemi na wewe habari ya tumaini la duniani, nasema na wewe habari ya tumaini la maisha ya mbeleni na tumaini pia la kuishi kwako leo, kwa sababu unapompa Yesu maisha yako unapata tumaini jipya, na lile tumaini jipya ndilo linalokutengenezea mazingira wewe ya kuweza kuishi kwa amani. Biblia inasema habari za amani ya Kristo Yesu. Amani ya Kristo Yesu inakaa kwa watu, ama inampata mtu, inamsogelea mtu, inamfuatilia mtu ambaye anaishi katika mapenzi ya Mungu, ndiposa anaweza kuiona amani yake. Ndio maana anasema hapa kwamba mimi sitawadhuru ninyi kwa dhara lolote. Kwamba kutudhuru kwa dhara la kwanza ambalo tunadhuriwa nalo tunapoishi maisha ya kuto kumpendeza Mungu ni kukosa amani. Huwezi kuipata amani ya Kristo Yesu ambaye ndio amani ya kweli, amani ipitayo mambo yote, amani ambayo haina mfano wa kwanza kueleza, amani ambayo unasikia moyo wako kama umepigwa pasi fulani ambayo umekaa imenyoka imekuwa vizuri. When people are running here and there, when people are jumping here and there, when people are struggling, when people are looking for things of this world, wewe ndani yako kuna amani. Uliyekosa unaona bado una amani. Lakini unakuta mtu anazo, ana kila kitu, lakini bado hana amani. So kumbe pesa haileti amani. Kumbe furaha za dunia nzima hazileti amani ukiwa inafanyika nje ya Kristo Yesu. Lakini pesa inakuwa na amani. Unaweza ukawa na amani na una pesa zile zinazotokana na Bwana. Ndio maana anasema sitawadhuru kwa dhara lolote. Sitawadhuru ninyi kwa dhara lolote. Anasema mstari wa 7, lakini ninyi hamkunisikiliza. Hamkunisikiliza, asema Bwana, ili mnikasirishe kwa kazi ya mikono yenu. Sasa tunamkasirisha Mungu kwa kazi za mikono yetu na kujidhuru nafsi zetu. Aha. Sikiliza nikueleze. Wakati unapoona ugumu, wakati unapoona shetani anakukimbiza, wakati unapoona shetani anakuchezea, wakati unapoona shetani amekamata maisha yako, sio kwamba ni nani amesababisha hayo, ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe umeidhuru nafsi yako. Umeidhuru nafsi yako kwa kukataa kutii, kwa kukataa kusikiliza kama tulivyosema pale mwanzo. Kwa kufunga masikio yako unaidhuru nafsi yako mwenyewe. Kwa sababu kile unachokataa kukisikia cha Mungu ndio uponyaji wako, na yale ambayo unaotaka kuyasikiliza wewe ambayo ukafunga masikio yako kwa Mungu ndio hasara yako na kusababisha madhara katika nafsi yako. Anasema mstari wa 8, basi Bwana wa majeshi asema hivi, kwa kuwa hamkunisikiliza maneno yangu, angalieni nitapeleka watu na kuzitwaa jamaa zote za upande wa kaskazini, asema Bwana. Nami nitatuma ujumbe kwa Nebukadreza mfalme wa Babeli, mtumishi wangu, nami nitawaleta juu ya nchi hii na juu yao wakaao ndani yake, na juu ya mataifa haya yote yaliyopo pande zote, nami nitawaangamiza kabisa Na kuwafanya kitu cha kushangaza na kitu cha kuzomewa na ukiwa wa daima. Tena nitawaondolea sauti ya kicheko na sauti ya furaha, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti ya mawe ya kusagia na nuru ya mshumaa. Na ninyi na nchi hii yote pia itakuwa ukiwa na kitu cha kushangaza, nayo mataifa haya watamtumikia mfalme wa Babeli miaka 70. Na itakuwa miaka hiyo 70 itakapotimia, nitamwadhibu mfalme Babeli na taifa la lile, asema Bwana, kwa sababu ya uovu wao, nayo nchi ya Wakaldayo pia, nami nitaifanya kuwa ukiwa milele. Sikiliza nikueleze. Mstari wa 8 anasema, basi Bwana asema hivi, kwa kuwa hamkuyasikiliza maneno yangu. Sasa anasema nitawapeleka watu wa kuzitwaa jamaa zote za upande wa kaskazini. Bwana ataleta upepo, ataachilia, ataagiza. Kwanza nataka kitu cha kwanza ufahamu kabla sijaeleza maneno haya. Kitu cha kwanza nataka ufahamu kwamba shetani ni mtumishi wa Mungu. Shetani ni mtumishi wa Mungu. Utumishi wake unatumika wakati Mungu anataka, wakati mtu asikii. Na tunamuona mtu mmoja anaitwa Ahabu. Mfalme Ahabu. Mfalme Ahabu hakumsikia Mungu. Alikuwa mfalme wa taifa la Mungu na hakumsikia Mungu. Na kwa sababu hakumsikia Mungu, akawa anakwenda vitani. Akamuita rafiki yake Yehoshafat aje akamsaidie vita. Na walipokuja kusaidiana, Yehoshafat akamuuliza, Mungu akasema na Yehoshafat. Mpaka Yehoshafat akauliza lile swali, kuna signal aliipata. Jamani, hamna nabii hapa tukamuuliza habari ya hii nini? Vita. Ahabu akasema Bwana yupo. Yupo. Mstari wa 4 anasema Yehoshafati akamwambia, katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 18 mstari wa 4 anasema Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, uulize leo na kusii kwa neno la Bwana. Ndipo mfalme wa Israeli akawakusanya manabii watu 400, akawaambia, je, tuende Ramoth Gilead vitani au niache? Wakasema, kwea, kwa kuwa Mungu atautia mkononi mwa mfalme. Lakini Yehoshafati akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena ili tumuulize? Hiyo maana ina maana kuna signal alikuwa anazipata katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wale manabii 400 walivyosema kwea Ramoth Gilead, Yehoshafati akasema hamna, hapa huu nabii sio wa kweli. Hapa kuna kitu kibaya kinakwenda kutokea. Alikuwa ameshaonyeshwa signal. Kuna wakati mwingine wewe unaweza ukasema kitu, lakini Mungu tayari alishasema na upande wa pili. Kwamba kuna wakati fulani nilikuwa ni wakati nakimbia mimi utumishi, natoroka, shetani ameniandama, hichi nasema na wewe leo. Shetani alinikamata, nikawa mimi nakataa kutumika, nakataa. Mambo yakabanwa yakawa magumu, kila kitu kikafa. Nikasema naenda kutafuta mtumishi rafiki yangu, nikamfuata mmoja alikuwa kule Mombasa, Kenya. Kama jinsi unavyoweza kuruka milima na mabonde, wewe unaenda kutafuta watumishi wa Mungu wakusaidie. Nisikilize, tafuta kwanza ni wapi ulikataa kusikia sauti ya Mungu. Acha neno la leo liwe msaada kwako. Nikaenda Mombasa, nikaenda kwa yule mtumishi, na kumbe mimi niko safarini kwenye basi usiku na safiri, eti naenda akaniombee, mambo yamekuwa magumu, lakini kumbe mimi ni Yona natoroka. Sasa wewe kama Yona natoroka, lakini Mungu anaandaa mapepo ndani ya meli, wanataka kuangusha meli. Alivyoingia kwenye meli Yona akasema nimepona sasa, ngoja nilale usingizi, ile kero yote imeisha. Anashangaa watu, we, meli nataka kuanguka. We ndio uchuro kwenye hii meli nini? Anasema jamani. Anaamka anasema ndo mambo gani yanaendelea hapa? Nilifikiri kwamba nimepotea kwa maana nimeshahama kule kwenye zile bukta za Mungu kila siku kuniambia Ninawi, Ninawi, Ninawi. Mimi nakwenda zangu Tarshishi, sitaki kusikia chochote. Anaambiwa haya, akasema jamani, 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 mwatakazama ni mimi ndo nazamisha meli. Nitupeni tu kwenye samaki, kwenye bahari. Na anatupa kwenye bahari, Mungu ashaandaa samaki. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anakuwa ameshatangulia mbele yako. Ndio ilitokea pia kwa hawa kina Jehoshaphat.
Kwamba Mungu atakuwa alikuwa amesema na Yehoshafat. Sisemi kwamba amesema, mimi nasema atakuwa alikuwa amesema naye. Kwa nini Yehoshafat alisisitiza baada ya manabii 400 kutoa unabii? Alisisitiza kwamba hakuna nabii wa Bwana. Kwa nini alisema hivi? Kwa sababu aliona kwamba kuna mapepo pale. Aliona kwamba wanaosema kwea sio sauti ya Bwana. Ndio akasema sasa tunamtaka nabii wa Bwana. Na nabii wa Bwana nani? Mfalme akasema, akamwambia yuko mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, lakini tayari ashafuta kila kitu kwamba hawezi kumuuliza huyo mtu. Akasema lakini namchukia kwa sababu hanibashirii mema kamwe, ila siku zote mabaya, naye ndiye Mikaya mwana wa Imla. Sasa kama we ukae vizuri na Mungu, unataka neno la faraja lije kwako kufanya nini? Neno la faraja Mungu hawezi kulileta kwako. Kila siku ataleta maonyo, kila siku ataleta makaripio, kila siku ataleta neno ambalo la kukugeuza na kutengeneza. Ndio huyu nani Ahabu, yeye alikuwa ameshakingeuka, ashamwacha Mungu na anataka neno lije kwake, unabii uje kwake ukiwa mzuri. Haiwezekani wakati Mungu ashamwandikia kufa. Ina maana kwake ilikuwa ni atengeneze. Kwanza Mungu alikuwa anamtumia Yehoshafat. Huyu Ahabu angekuwa na akili, angemsikiliza Mikaya, Yehoshafat angemsaidia. Asingeenda kwenda kupigana na angepona, angegeuka. Lakini na ndivyo ambavyo tunavyofanya na sisi pia. Alafu tunajikuta tumefika mahali tunapoteza maisha yetu. Tunaharibikiwa kimaisha. Na sio kuharibikiwa kimaisha tu. Wengine wanaondoka hata duniani wakiwa bado hawajatubu na wanaenda kuzimu. Lakini wacha tujifunze katika tafakari ya leo kwamba Mungu hapa alikuwa ameonyesha jinsi gani ambavyo hawa manabii 400 wametoa unabii na sio wa kweli. Kwa hiyo nataka kukuambia kitu kimoja. Cha kwanza, ukubaliane na mimi ya kwamba shetani ni mtumishi wa Mungu. Kwa sababu wakati alikuwa yanaendelea hayo ya mfalme Ahabu, Mungu alikaa kikao mbinguni na Mikaya aliona, na imeandikwa katika hiyo, tumesoma hiyo sura tuliyosoma, kwamba Mungu alikaa na pepo ndio aliyesema nitume mimi nitakwenda. Kwa sababu Mungu alikuwa anauliza nani atakaye kwenda kumdanganya. Hakuna malaika aliweza kujitokeza kwa sababu malaika hana utendaji wa uongo. Uongo ni wa shetani. Yesu aliwaambia wale Wayahudi, nyinyi baba yenu ni shetani, muongo. Baba yenu ni muongo, yeye ni baba wa uongo. Maana husema uongo tangu mwanzo. Alianza na uongo kwa Hawa, kwa hiyo ni muongo. Sasa Yesu alimwita, alideclare openly kwa wale Jews. Lakini sasa na Mikaya alisema wazi kwamba ukienda urudi, ukienda urudi. Sasa ukubaliane na mimi ya kwamba shetani ni mtumishi wa Mungu. Inapofika unakuwa hutaki kumsikia Mungu, Mungu hawezi tuma malaika kuja kukutesa, kuja kukusujui kuingilia kati kwamba akushikisha adabu. Malaika hawezi kushikisha adabu. Malaika hajui kupiga, malaika hajui kutesa, malaika hajui kufanya uovu kwako, kwa sababu uovu uko ndani yao. Bali ili Mungu aweze kukucharaza anamtumia shetani. Ndio maana mimi nasema ya kwamba Mungu ama shetani hana ugomvi na Mungu. Shetani hana ugomvi na Mungu kwa sababu yeye ni kiumbe aliyeumbwa na Mungu. Ila shetani ana ugomvi na nafsi ya pili ya Mungu, nuru, aliyemcharaza, akamfukuza, akamweka kwenye giza. Alipotaka kukaa katika nafasi ya Mungu, aliporubuni malaika wale. Kwa hiyo shetani ni mtumishi wa Mungu, Ibilisi ni mtumishi wa Mungu, hutumika wakati fulani fulani. Sasa wewe unapofika mahali ukaona mambo yako yameenda vibaya, taka kujua kwanza wapi uliharibu. Yamkini kwamba Mungu anatimiza ile andiko ambalo alosema hapa kwamba kwa sababu umekataa kunisikiliza, kwa sababu hamkuyasikiliza maneno yangu, mstari wa 8, angalieni nitawapeleka watu na kuzitwaa jamaa zote za upande wa kaskazini. Ukifika mahali ukiona mume wako anaanza kukupiga, ukifika mahali ukiona mume wako ameanza kuchukua mwanamke nje na mlikuwa mnaishi vizuri, tafuta dhambi yako iko wapi. Usimtafute mchawi nje, mtafute mchawi kwenye moyo wako kwanza.
Tafuta ni jinsi gani unavyoishi naye. Tafuta ni mambo gani mabaya unayoyafanya. Tafuta uzembe ambao unaofanya. Ukiona umefukuzwa kazi, anza kutafuta ni jinsi gani ulivyomkosea Mungu. Je, ulikuwa mwaminifu kwenye fungu la 10? Ulimlilia Mungu na ukamwambia Mungu, ukinipa kazi nitakuwa mwaminifu kwako, nitakutolea, sitaacha kwenda kanisani, sitaacha kufanya hivi. Ukatoa promises nyingi. Go back to those promises that you promised God, na ukaangalie how you are going to amend your ways. Usitafute mchawi nje. Wacha kwenda kwa manabii ambao ni waongo, wale wa uongo. Mimi sijasema manabii wote ni waongo. Wako mapando ya shetani ambayo yanasema maneno ya uongo ili kuendelea kukugandamiza katika mikono ya Nebukadreza, ili uendelee kukaa kama mtumwa katika mikono ya shetani. Alafu anakuja kukuambia kwamba sijui nani alikuroga. Wewe ndio mchawi namba moja katika nafsi yako mwenyewe. Kwamba tafuta wapi uliacha kumsikiliza Mungu. Huwezi kuishi maisha yasiyompendeza Mungu alafu ukategemea kwamba Mungu atasimama na wewe wakati wote. Kweli Mungu ni mwenye haki, kweli Mungu anatupenda sisi ni watu wake, ila ana mipaka yake, hawezi vuka. Alijiwekea principles and he cannot cross hiyo line akaenda zaidi. He cannot cross this line. So wewe ambaye njia zako ni mbaya, tafakari wapi ambapo umeacha kumsikiza Mungu, unatembea katika njia zisizofaa. Yamkini Nebukadreza alishainuliwa juu yako, ambaye ndio sasa anatengeneza mazingira mabaya kwako, ambaye anakuangamiza, ambaye anakutesa sasa, ambaye anakufanya uonekane kitu cha kuzomewa. Hey, mimi nilitoroka, nilionekana kitu cha kuzomewa. Afya yangu ilikonda, iliisha. Jamani, ilikuwa kituko na picha nilipiga. Neema ya Mungu itoshe. Na nikaa natazama picha zangu za zamani, nasema nitarudi, yani naangalia afya yangu ya zamani, naona kama ndoto fulani vile siwezi kuirudia. Kumbe shetani alinichukua akaniweka kwenye korokoro. Nisikilize nikueleze, unaweza kutengeneza tena, maana nafasi bado ipo. Na ndiyo maana Bwana amesema na wewe leo. Anasema tena, angalia Biblia inasema kwamba nitawaangamiza kabisa na kuwafanya kitu cha kushangaza na kitu cha kuzomewa. Yamkini watu wanakuzomea. Ulikuwa na mume wako mkifurahi, sasa hivi watu wanakuzomea. Mwangalie aliachwa, angalia wapi uliharibu, bado naweza kutengeneza tena. Na nikupe siri wewe ambaye yamkini uliachwa na mume, uliachwa na mke, yamkini kwa sababu ya ulevi, unalewa mpaka unajikojolea, unalewa unalala mtaroni. Mke akasema lo, hata kama huyu bwana ni bosi na ubosi wake akae nao mwenyewe, sitaki, wacha mimi niondoke. Umefika mahali umekuwa ukiwa labda umekuwa na tabia mbaya, vyovyote vile, labda umefukuzwa kazi na nini, lakini nataka kusema na wewe neno moja ya kwamba nafasi hii ya kutengeneza bado ipo, kwamba katika yale yote ambayo yamefanyika katika maisha yako, hata leo hii unaonekana kituko mbele za watu, unaona aibu, yamkini ulihama hata mji, ulihama hata nchi kwa kukimbia aibu. Lakini nataka kukuambia kwamba usiogope aibu, kwa sababu una nafasi ya kutengeneza bado. Mungu ana nafasi ya kukusamehe na kukurehemu na kurudisha tena katika nafasi. Nataka kukupa shauri moja. Using'ang'ane kwenda huku na huku ukitafuta maombi, labda uliachwa kwa sababu ya tabia mbaya. Using'ang'ane kwenda huku na huku kutafuta maombi kwa sababu ya kupatanishwa na yule mtu, kwamba niombee jamani, sasa hivi mume wangu anioni tena, sasa hivi sijui kazini hawanipi kibali tena, sasa hivi nataka kukupa shauri leo. Fanya kazi ya kutengeneza na Mungu kwanza. Tengeneza mazingira yako na Mungu ambayo yatakupa wewe kupata kibali. Mungu akikupatanisha na yeye, hukupatanisha pia na maadui zako. Wale wote ambao walikuwa kinyume na wewe wataanza kukuona kuwa heri. Ile sura mbaya ambayo shetani anaokuwa ameivalisha katika paji la uso wako, Bwana ataibadilisha, ataiondoa na kukuvisha uso wa utukufu. Kwenye paji la uso wako watu wataanza kuona utukufu, utaanza kuona heshima inaanza kurudi. Kwa hiyo acha mambo mengine yote, patana na Mungu wako kwanza.
Na jinsi ya kupatana na Mungu wako ni namna ya kuweza kuomba rehema. Namna ya kuomba rehema ni pale mahali ambapo utakuwa umeshachunguza yale mambo ambayo umekuwa unaishi kwayo. Yamkini umekuwa ukisikia ama ukihisi kwamba yamkini labda hiki ndio kimefanya nikakosea. Jot down things. Chukua karatasi na kalamu, andika yale mambo kwenye karatasi. Mambo yote ambayo unahisi ya kwamba yamekuwa sababisho la wewe kuingia katika hatua ulio nayo ambayo ni mbaya. Ukisha yaorodhesha, nenda nayo sasa mbele za Mungu. Tafuta muda wako, ukiweza kufunga funga, kama ni siku moja ama siku mbili ama siku tatu, na ukakae mbele za Mungu, umwambie Mungu, naomba unirehemu. Haya yote niliyoyaorodhesha hapa ni mimi huyu niliyekukosea. Lakini kwa sababu Mungu wewe bado neema yako inatosha, naomba ukaiachilie neema yako ikaonekane kwangu, ili rehema zako zikafanye kazi kwangu, ili ukapate kunisamehe. Ninatubu leo mbele zako Bwana, ukanirehemu. Ni mimi nilikosa, ni mimi nimekuja kutengeneza. Sina Mungu mwingine na sina baba mwingine. Baba, niko mbele zako, nimekuja kupatana na wewe. Bwana Yesu, naomba ukanipatanishe na Bwana, maana kazi uliokuja kuifanya duniani, ulimwenguni, ni kunipatanisha na Bwana. Naomba kama daraja nivushe sasa, nikakumbatiwe na Baba. Nivushe sasa Baba, kanikumbatie mpaka nasikia malaika wanasisimka ndani yangu nikiomba sala hii. Ninaamini kwamba Bwana anakwenda kukusamehe na wewe ambaye utakayeomba sala hii, na utamsikia Bwana akikukumbatia, utausikia uwepo wa Bwana ukikuzunguka, utausikia utukufu wake Bwana ukikaa na wewe. Maana utakapoingia katika sala namna hiyo, unajua nini kinachokwenda kutokea kwako wakati huo? Sikiliza nikueleze. Wakati unapoingia kwenye maombi hayo ya kunyenyekea mbele za Mungu, Bwana Yesu, unaona jinsi ambavyo Yesu alitandika watu na viboko kule kanisani, kule kwenye hekalu, waliokuja na makabichi yao kuja kuuza, waliokuja na mbuzi zao na kondoo zao kuja kuuza, waliokuja na fedha zao kuja kubadilisha pale. Bwana aliwatandika, akapindua na meza zao. Wakati unapokwenda mbele za Mungu kwa jinsi hiyo ya kunyenyekea, ninamuona Yesu akishika kiboko chake, ya maseke ya mashanda, akitandika wale wafanyabiashara ambao ni mapepo, walikugeuza wewe kuwa uwanja wao wa biashara, waliokuja na fedha za kubadilisha, wakabadilisha kweli ya Mungu ndani yako, wakaweka uongo ndani yako, ndiposa wakaanza kukutesa walivyokuwa wanabadilisha pesa pale ndani. Oh, Bwana atawatandika pale. Utaanza kuona Bwana anawafukuza. Ninaona Bwana akiwafukuza, alafu anazungushia blanketi lako kufunika. Wow. Such a wonderful moment with God. Such a wonderful, sweet moment with your Lord. Such a wonderful, sweet and glorious moment with Holy Spirit. Utaanza kuuhisi uwepo wake Bwana, na utaanza kusikia wepesi ndani yako, maana yale makabichi na mbuzi na ng'ombe na kondoo zilizowekwa ndani yako, shetani akifanya biashara ndani yako, oh, watakuwa wameondolewa na utajisikia mwepesi. Utaanza kujisikia kumpenda Mungu, utaanza kusikia masikio yako yanaanza kusikia, utaanza kumsikia Mungu, utaanza kuona moyo wako ukianza kumpenda na kutamani kuyafanya mapenzi ya Mungu. Bwana atasimama kukutetea. Bwana atasimama kuwa mhukumu wa mtesi wako. Atamhukumu mtesi wako na kumtoa kwenda mbali na wewe. Mungu akubariki msikilizaji. Na wacha tafakari hii ya leo iwe ni tafakari ya kufungua masikio yetu ya rohoni na mioyo yetu, nafsi zetu ziweze kukaa mbele za Bwana. Ubarikiwe uliyekwenda nami na asubuhi ya leo katika tafakari hii, na wacha niombe kwa ajili yako. Na homework hiyo niliyokupa naomba ukaifanye mwenyewe. Chukua muda wako ukaifanye hiyo kazi mwenyewe. Nitaomba radhi, nitakumwomba Mungu akuridhie, aturidhie sote. Lakini unayeona umepungukiwa, katengeneze na Bwana. Orodhesha mambo unaona yanakusumbua Na ukae mbele za Bwana, yeye ni mwaminifu. Lakini leo wacha niombe kwa ajili yako. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, unayetupenda na kutujali, asubuhi ya leo imekuwa ni siku nyingine tena ambaye kwa kutupenda na kutujali umetupa neema ya kusimama. Tunajiweka wakfu mikononi mwako, Mtakatifu usiyeshindwa. Naomba neema yako Bwana asubuhi ya leo ambayo umesema nasi. Wacha siku ya leo Bwana iwe ni siku ya kuondolewa kwenye mikono ya adui. Jinsi gani ambavyo shetani alitushikilia, jinsi gani ambavyo shetani ametutesa, wacha siku ya leo iwe ni siku ya matengenezo, ya kuwekwa tena katika nafasi. Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Naomba baba, mama yule, baba yule, kijana yule, nafsi zetu sote Bwana, naomba Baba ukazigange kwa upya na ukatupe neema, tumaini jipya ndani yako Kristo Yesu. Sante Roho Mtakatifu kwa kutusamehe yale maovu ambayo tumeyatenda tukidhani ni sawa. Yako mambo tumekuwa tukifanya tukidhani ni sawa, lakini bado wewe unakuwa ni wa rehema, na ndio maana kila itwapo leo unatuletea neno lako ili uendelee kutusogeza mbele yako. Katika jina la Yesu tumeomba, neema yako itoshe sasa. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Wacha siku ya leo niibariki tena. Bwana, umetupa neema ya kuiona. Tunaibariki siku ya leo ambayo umeiweka mbele yetu, na wacha siku ya leo iwe heri, siku ya leo iwe ya ushindi, na mabaya yote ambayo yalikuwa yametengenezwa na adui dhidi ya maisha yetu, mishale yote aliyokuwa ameiweka na kuielekeza kwetu usiku kucha, tunaiweka ubutu na tunaivunja, tunairudisha na kuitokomeza kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Sante Mungu wangu na Baba yangu kwa kutupa heri siku ya leo, na ikawe njema katika maisha yetu, tukikutukuza kupitia tafakari yako uliotupa leo. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufundisha. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki uliyekwenda nasi na uwe na mchana mwema. Amen.